Good morning mtazamaji, ni Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2019. Hii ni Ayo TV. Mimi ni Bakari Chijumba. Karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Tuanze na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hili. Gazeti la Majira wenyewe wanaandika kishindo cha Mbowe chaitikisa Chadema. Vijana 53,300 watangaza kumuunga mkono awania mwenyekiti taifa, alipewa fomu na wasema ni kiongozi asiyeumbishwa na changamoto. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini Magufuli aridhia maombi ya JWTZ, abeba deni la nyumba. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Kesi ya Halima Mdee yaahirishwa mara ya mwisho. Lakini mwadhiri NIT akiri kuomba rushwa ya ngono. Ukurasa wa 4 unayo habari hii kwa undani. Mkufunzi wa mgambo ashikiliwa kwa kudaiwa kusababisha vifo. TRA yakusanya trilioni 58.3 kwa miaka minne ya JPM. Umoja wa Mataifa waridhika na kasi ya maendeleo Zanzibar. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Majira unaandika Kenya mabingwa wapya CECAFA wanawake 2019. Gaucho mchezaji bora wa mashindano. Lakini Yanga yaweka hadharani kamati mpya ya mashindano. Ukurasa wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji. Na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Hapa juu habari inasema wimbo wa Harmonize Uno warejea YouTube. Tuhamie kwenye gazeti la Mwananchi. Mwananchi wanaandika Jafo amaliza mchezo serikali za mitaa, CCM yatwaa mitaa yote, vyama vilivyojitoa vyapata viti, lakini wadau wa uchambua uchaguzi. Iko hapa tathmini ya uchaguzi huu ukurasa wa 4, ukiingia huko ndani unakutana nayo kwa gazeti la Mwananchi. Lakini mtifuano wa Chadema uchaguzi wa kanda, zimewekwa picha hapa za baadhi ya waliopitishwa na kamati kuu kuwania uongozi wa chama hicho ngazi ya kanda. Lakini habari nyingine nasema jeshi kuhamia Dodoma, makao makuu kujengwa kisasa, ukurasa wa pili. Ajiua baada ya kumuua mpenzi wake kisa wivu wa kimapenzi, ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi kuna habari hiyo kwa undani. Upande wa nyuma wa gazeti la Mwananchi unaandika Kilimanjaro Queens haikuwa riziki, Maxime autaka ubingwa wa Kagera ligi kuu bara hii. Ukurasa wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Tuko na gazeti pia la Nipashe, Nipashe mwanga wa jamii, wanaandika Magufuli awatangazia neema askari wa JWTZ wakazi pia wa Dodoma. Mwadhiri akiri kotini kuomba rushwa ya ngono, ahukumiwa, hakimu atoa onyo kukithiri kwa vitendo hivyo. Kurasa wa pili umeandika habari hii kwa undani. Wapinzani wacharuka nembo kutumika uchaguzi wa mitaa, na watu 200 wapata VVU kila siku nchini. Upande wa nyuma unaandika Kenya wawanyima Kili Queens rekodi, Ausem kutimuliwa mjadala mzito Simba kuwekwa kitimoto leo, makocha wa zamani wa klabu hiyo wapinga asitimuliwe. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Tuko na gazeti pia la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mtanzania wanaandika msako TRA nyumba kwa nyumba, ni kusaka wamiliki wa nyumba zenye wapangaji lakini hawalipi kodi. Makusanyo ya mapato yafikia trilioni 58.3 miaka minne ya JPM. Magufuli aondolea kodi ya nyumba wanajeshi, lakini mwadhiri NIT anayetuhumiwa rushwa ngono ahukumiwa. Watu 4,000 hufa maji kila mwaka ziwa Victoria. Pep Guardiola alisalimisha mapema. Upande wa nyuma unaandika Yanga hesabu kali, pointi 6 za nukia Jangwani ndani ya saa 72. Kenya mabingwa challenge wanawake, Ciara abadilisha nguo mara 9. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania. Tuko na gazeti pia la Uhuru kweli daima, wanaandika jeshi la polisi la mdaka mwalimu wa mgambo anadaiwa kusababisha vifo vya wanafunzi wake wawili. Lakini habari njema, serikali kubeba deni la askari shilingi trilioni 1. Ukurasa wa pili unayo habari hii kwa undani. CCM yazoa viti vyote vya wenyekiti uchaguzi serikali za mitaa. TRA waanika mapato ya kihistoria chini ya JPM. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru unaandika Kilimanjaro Queens yatema ubingwa, yatoa tuzo ya nidhamu, 6 kutemwa Yanga, lakini saa 48 Ausem kubaki ama kutupiwa virago Simba. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tuko gazeti pia la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari Leo Afrika Mashariki wanaandika maaskofu waguswa ziara ya Papa Sudani Kusini. Chadema, CUF, ACT wanyakua viti mitaa. CCM yashinda kwa asilimia 99.9. Kurasa wa pili wa gazeti hili una taarifa hii kwa undani. Taasisi nne za juaa ya agizo la gawio, lakini benki ya TDB yaipa Tanzania matilioni miradi ya maendeleo. Kocha mwamuzi Kayua Kili Queens.
Kocha asema mwamuzi kaiwa Kili Queens. Lakini kivumbi usiku wa Ulaya leo, ukata uyandua Rwanda CECAFA, Nairobi yaomba kuandaa riadha ya dunia 2025. Ukurasa wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo Afrika ya Mashariki. Tuko na gazeti pia la Mwanasport, gazeti ambalo linakata kiu yako ya kimichezo, lakini pia burudani. Wenyewe anaandika kumekucha, Sydney anatoweka Yanga, Kalengo afyekwa fasta, kisa ni hiki, Rasta njia nyeupe, lakini Prisons hakuna kulala, maeneo hatari ya vibaka. Lakini Kitambi apewa msala, Simba Azam noma yachomoa betri kwa Nchimbi, ilipokosea Kili Queens ni hapa. Chambuzi umewekwa hapo ndani, lakini ni Pochettino achomoza Arsenal, wanyama sakwa klabu za ligi kuu England. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti la Mwanasport. Tuhitimisha na gazeti la Uwazi, gazeti la kufichua maovu linasema hivyo. Uwazi wanaandika TAKUKURU wavamia kwa mweka hazina vikoba, lakini simanzi watoto watatu familia moja wafariki siku moja. Na upande wa nyuma wanaandika ufufuo wa dansi huu hapa, Mrithi Mbowe atamba siogopi kufa, mtoto akutwa na maiti za wazazi. Ni mwaka mmoja watu wapigwa na butwa alivyonyolewa na kutolewa damu chumbani, alivyoloa damu pia chumbani. Kurasa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Uwazi. Gazeti la Uwazi linatukamilishia upande wa magazeti ambayo tuko nayo asubuhi ya leo. Mtazamaji, nikukumbusha tena kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii za Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite pia kusubscribe kwa YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo. Nikutakie siku njema.